Everyone, welcome back to Umbea Mpaka Chumbani. Today I'm joined by one of our members, Dionysia, and yeah, this is me. This is the first time you're seeing our faces. We're trying to change it. We're trying to change it up a bit. Yeah, hopefully you guys will like the video. We will do a reaction video on Nandy today featuring Alikiba kwenye nyimbo ya Da 2 weeks ago. Nasikia sijui kama ni kweli, lakini wanasema nyimbo ni nzuri sana. Wanasema hata ina equal worth of being called the national anthem of Tanzania.
Yeah, that's true.
But I don't know.
Sio kama unasikia, ni kweli hiyo nyimbo ni nzuri.
It's just what I hear. Okay.
Yeah. Hiyo nyimbo ni nzuri.
Without further ado, to get into the video. So let's see.
Don't forget to subscribe, like, press the button, leave your comment. You're welcome. Na kusema za ukweli hiyo nyimbo hata mazingira yake pia, yani wamechukua mazingira ambayo ni tofauti kabisa. Yani mazingira yamechukuliwa, yani ni mazingira ya kiasilia kabisa, mazingira ya kijijini kijijini hivi.
Ndio quality ya video ni nzuri sana pia.
Ya, na quality yao kusema za ukweli ni nzuri sana.
Yani Nandy video zake ndio ziko hivi, ziko nzuri sana. Hii hapa ni mara yangu ya kwanza kusikiza hii nyimbo. Wewe umewahi kuisikia?
Ya, nimeisikiliza na nimeirudia tena na tena. Kuna sehemu nafikiri
Ndio. Kwenye TikTok tutakuwa tumewahi kuisikia kwenye TikTok. Unajua TikTok walivyo?
hapana, sio kwenye TikTok. Hii nyimbo kuna sehemu ambayo Alikiba alikuwa anampa Nandy, alikuwa anampa ndizi Alikiba, afu Alikiba anafanya hivi, yani anamwambia kama vile nilishe. Ile sehemu ndo nimeipenda, nimeirudia pale mara nyingi. Kusema za kweli, Nandy and Kiba, big up. I like that person.
Ah, usiseme hivyo. Unajua Nandy yuko na mtu.
Hata kama Billnass ni shemeji yangu anyway. Anyway, Billnass ni shemeji yangu.
Ah, wewe utakuwa wapendi, wewe unadanganya.
Hakuna, mimi nawapenda. Kusema za kweli mimi nampenda sana Billnass, nampenda sana Nandy na nawatakia all the best in their life, lakini najua hii ni kazi ambayo Nandy yupo, na kabla Billnass hajamuoa Nandy alimkuta Nandy kwenye muziki, kwenye music na yes, kwa hiyo so hata Alikiba pia nafikiri hata kama ana girlfriend kama ana nini anajua kabisa kama ile ni kazi, so ni kama vile ile issue ambayo imetrend juzi.
Ndio. Ndio. Ndio, ni kweli. It's part of the job. Yeah. Ndio. Na
A few moments later.
unaona hivyo unavyomwangalia? Anampenda huyo, nakwambia.
Au ni mtu na dada yake, au ni amna, au ni mtu na dada yake.
Ah, huyo atakuwa anampenda. Mi naona I'm sorry for the Nandy fan base. Lakini mi nakwambia there is something more than this song here.
Hakuna Alikiba na Nandy.
Itakuwa. Wewe unaona macho unamwangalia huyu kaka huyu.
Hiyo ni sehemu ya kazi.
Ah.
Alikiba na Nandy ni mtu na dada yake.
Macho hayadanganyi.
Weka mziki.
Unajua wanasema macho ni the key to the soul. Wewe unaona unavyomwangalia Nandy. Billnass, if I were you, I'd be very careful.
Mwache Billnass jamani. Hata katika hii video ukiangalia jinsi walivyoact hapa, Nandy kama mwanamke kuchukua bodaboda. Unajua ni katika ile uhalisia ya hii video ukiangalia kama ni wanawake wangapi ambao wanaendesha bodaboda.
Kweli.
Lakini Nandy amechukua, yani katika hii scene ameonyesha kama vile yeye katika hii video ameonyesha kama yeye ndo anachukua bodaboda, anafanya kazi na mume wake yuko nyumbani. Yaani na mbaya zaidi sasa sijaelewa kama yule dereva alikuwa yani ilikuwaje amebebwa. Wewe imagine unachukua unakutana na mwanamke ambaye ni bodaboda, alafu mnafika kwenye poli kama lile unamuonyesha vituko.
Ndo hapo.
Kusema za kweli, yani hiyo idea ilikuwa ni nzuri sana Nandy.
Sana. Nyimbo zake ni quality production kila kitu. Yaani kwa kweli nampenda Nandy kwa kitu kama hicho. Yeah.
Penzi si made in China, lina utemi.
Ameelewa huyo?
Sasa yule jamaa nafikiri alikuwa amelewa. Sasa pale sijui alikuwa.
Ndio maana alidondoka.
Yeah.
Sasa hapo amepata hizo bia wapi hizo? Ndio alikuwa.
So unajua ndio maana tunaambiwa kama tusinywe pombe, hayo ndio matokeo ya ulevi. Sasa yule jamaa ameshakunywa pombe afu kufika kule kamchinjia kibao bodaboda.
He. Ndo hapo. Hata sijui hapo tukatamlipa hela yake. Na hivyo maisha yamekuwa magumu. Mungu tu atusaidie.
Alivyoimba Nandy kwenye hiyo bodaboda, yani kusema za kweli ameonyesha nanili, yani hiyo idea yake ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu inaonekana kwamba Nandy baada ya yule bodaboda kudondoka, Nandy pale pale akampigia simu mume wake, ya amemkumbuka na kuanza kuimba.
Amemkumbuka.
Maanake inaonekana kama vile labda baada ya ile tukio kutokea pale, Nandy labda akampigia simu Alikiba na kumwambia bwana, this is what happened here. So labda akawa anamuencourage kwa sababu inavyoonekana katika hiyo nyimbo kwamba Alikiba hawezi kufanya kitu, yani kama vile yeah, yeah, sio yani nahisi kama vile labda alikuwa labda ni yani kama vile ana disability, yani hawezi kufanya kazi, ndio maana mwanamke akawa anafanya kazi.
Ndiyo. Alikuwa ndio hawezi kujidumia. Ana take charge.
Yeah. Okay.
What's your opinion kwa wanawake wakifanya wakikuwa wana take charge? Yani hao ndio wako wanamhudumia wanaume yao. What's your opinion?
Inategemea kwa sababu unajua wanaume wengi wa Kiafrika, sema siku hizi kidogo wanaume wengi wamekuwa Marioo, wanapenda kuhudumiwa na wanawake, lakini yes.
Marioo?
Yeah,
Ndio, unatafuta ugomvi na timu ya Marioo.
sio Marioo, Marioo jina, yani Marioo, yani wana
Mimi nilikuwa nasema mwimbaji Marioo, ndio maana nakushangaa.
yani Marioo ni mwanaume ambaye anamtegemea mwanamke. Kwa wanaume wengi wamekuwa yani wanataka kuchukua hiyo chance, wakimwona mwanamke labda anajiweza, mwanamke anataka kufanya nini, kwa wanakuwa wako lazy, hawataki kufanya kitu chochote.
Ndio.
Wanataka sasa hiyo nao ina side effect na ina positive effect na negative effect. Wengine wakishaona hivyo ndo wanakuachia majukumu, mnaanza kuwa kama vile wazungu, mna kila kitu mna share, lakini wengine wakishaona hivyo wanajua mke wangu amefanya hivi kwa sababu sasa hivi mimi sijiwezi.
Ndio.
Yeah.
Wewe unaona relationship kama hizo zina last kwa muda mrefu?
Inategemea kusema za kweli. Sasa kama mwanaume labda kama mwanamke ametake charge, alafu mwanaume ametambua, alafu baadaye akarudi katika nafasi yake, labda kama alikuwa anaumwa akaja akapata nguvu tena kurudi kazini, inawezekana akampenda mwanamke zaidi, au mwingine ndo kama hivyo ninavyokuambia, akamwacha akataka yule mwanamke aendelee kuhudumia familia, akasema look, I was sick, you was there, so now I'm okay, you'll be there.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa kitu kama hicho, kusema za ukweli, yani nafikiri kwamba kacha yetu na
A few moments later.
Umesha rekodi?
haya, okay. Kwa hiyo ulikuwa unauliza kama hilo ni tunda gani?
Wow.
Hilo ni papai. Si unajua papai? Wewe mapapai huyajui?
Nimewahi kukula mimi kama papaya.
Wewe hujai kula, sio papaya, papai.
Ah, papai.
Wewe hujai kula papai wewe?
Ah, mimi nitajuaje jamani?
Kesho unaenda kununulia.
Ah, jamani video iko hapa evidence. Tuko evidence hapa tunao kila kitu.
Kesho unaenda kumnunulia papai huyu mtoto ale.
Kesho nanunuliwa papai.
Okay jamani, ndugu watazamaji wetu wa channel yetu ya Umbea Mpaka Chumbani, asanteni sana kwa support yenu.
Papai.
Tunaomba msisahau kusubscribe
Msiendelee, msahau ku like. Ah, tunazo usahau ku like, usahau na ku hit the notification bell, ni ile kengele, ili tukiposti muweze kuona video zetu, na we hope mmeenjoy video.
and like, subscribe. Yeah.
Tuta try ku post more videos in the future and we hope mmeenjoy, na please share with your friends ili video zikiweza post pate more viewers, watu wengi waweze kuona, alafu familia ya Umbea Mpaka Chumbani ita grow. And follow us to stay up to date. Tunao social media yetu, tutaitag kwenye Instagram. And yes, hopefully mtaangalia tena next video.
And apart from that, labda tunataka kusema kwamba hiyo ndiyo nyimbo ya taifa mpaka dakika hii leo tarehe 19 Monday na saa 1:35 masaa ya England.
Leo saa ngapi? Waambie
Nandy bado anashikilia namba 1 akiwa yeye na Alikiba bado wanashikilia namba 1.
mpaka huku tunasikia nyimbo zake zinapigwa mpaka huku.
Hakuna cha Simba, hakuna cha Marioo, hakuna
So, kwa nini umemtaja Simba? Kuna waimbaji wangapi Tanzania umemtaja Simba?
hakuna. Sasa wezi team Diamond.
Usimguse Simba. Usimguse Simba.
Sasa wezi team Diamond hapa hakuna cha Diamond, hakuna cha Harmonize ambaye ametoa nyimbo yake juzi.
Hapo umeanza ugomvi. Subiri. Next video tuta react nyimbo ya Diamond. Eh?
Ehe, afu tutaona hiyo nyimbo yake mpya ambaye ametoa Diamond sasa hivi.
Tuta react nyimbo ya Diamond, tutaona. Tutaiangalia next video.
Na Harmonize pia tuone.
Sawa, tutaona.
Alafu utaona na kina nani ambaye anafunika mpaka dakika hii Diamond na like.
Tutaona. Yaani kwa unamcompare Diamond, please, please, please.
Mbona wamekalishwa? Mbona Diamond amekalishwa na au mananili wawili au tunaitwa makonkodi wa Tanzania au ndo wanamuziki?
Yani Diamond, mi Diamond, Simba forever.
Yaani Diamond anakalishwa na mwanamke.
I'm sorry, lakini Simba forever.
Simba amekalishwa na mwanamke. Okay.
Simba forever.
So Diamond amekalishwa na Nandy mpaka dakika hii, ndugu watazamaji. Na kusema za kweli, Nandy keep it up. Mimi ni team Nandy.
Niko team Diamond, lakini kusema za kweli Nandy has been smashing it. Yani Nandy's music wamemsendi nini invitation wafanye music together.
Ndio. Mimi it doesn't matter, lakini hata hivyo pamoja na kwamba ndio maana tunasema kwamba Nandy yuko juu. Nandy Endelea mama, uko juu.
Alright. Asante kwa kuangalia video zetu. Make sure to like, subscribe. See you in the next video.
Bye.
Peace.